Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza Marioo akiwa ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika game hii hapa ya Bongo Flava. Na hii bwana, hii issue bwana haijaanza leo wala jana, hii ni tokea miaka kama miwili iliyopita. Marioo bwana amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanajitahidi sana, ukiachana wasanii wakubwa sana hapa Tanzania. Tunafahamu kwamba kuna wasanii watatu, tunamzungumzia Diamond, Harmonize pamoja na Alikiba, lakini katika wasanii wengine ambao pia wanakuja vizuri na kuna potential kubwa sana ya kuingia na kuteka game hili la mziki huu wa Bongo Flava, basi obviously ni Marioo. So Marioo bwana ameachia benga nyingi sana ikiwemo Bia Tamu kwa mwaka jana ni moja kati ya bangers ambazo zilifanya vizuri sana, Mama Amina na nyimbo nyingine kibao. Marioo amekimbiza sana kwa miaka miwili au mitatu iliyopita, lakini kwa mwaka huu hapa pia Marioo ameanza vizuri tena, ameanza vizuri mno kwa ngoma ambayo ameiachia. Ngoma inakwenda kwa jina la Mia More, moja kati ya ngoma ambazo zimevuka mipaka ya Tanzania, Afrika Mashariki na mpaka Afrika Magharibi. Ni kwamba ni moja kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri sana kwa upande wa Nigeria. Ukizungumzia Nigeria bwana, sasa hivi nyimbo ya Mia More ya Marioo inafanya vizuri sana. Ukipita TikTok utakuwa basi unaamini hilo, lakini sio tu TikTok, hata ukipita katika page official page ya Instagram ya Marioo obviously utakutana na ukipita katika Instagram page ya Marioo utakutana na clip nyingi sana ambazo amezishare zikionyesha wadada na wavulana pia kutoka nchi ya Nigeria wakiwa wana enjoy au wanafanya ile lip singing ya wimbo huu hapa wa Mia More. So ni moja kati ya bangers kwa mwaka huu hapa. Marioo bwana ameachia hiyo ngoma, lakini pia vile vile ilikuwa ni audio, sasa ameachia na video vision, na tuliona hivi karibuni tu kwamba kuna vitu vimejitokeza. Tumeona kwamba Marioo anajitahidi sana kuwa peace na wasanii wote wakubwa. Nazungumzia wasanii wawili wakubwa hapa, namzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, kwa sababu ni kwamba Juma Lokole aliposti kitu kuhusiana na Marioo na kama vile alikuwa anakebei, kuna issue ambayo Ommy Dimpoz alikuwa kama vile anamtania Harmonize akidai kwamba vipi kuhusiana na kwaya, mbona haikutoka ile issue ya wimbo wa Harmonize wa Omoyo, ulichelewa kutoka, aliahidi kwamba atatoa and then hakutoa. So Ommy Dimpoz akakebei akafanya kama anatania, akasema kwamba vipi kuhusiana na kwaya, mbona haijatoka? Ambapo Marioo alienda akacomment na vitu vingine kama hivyo. Sasa Juma Lokole akaja akaposti hiyo issue, hizo screenshot za hizo comment za Marioo kuhusiana na Harmonize wimbo wake kutoka. Basi Marioo alichukizwa sana na hiyo issue, akadai kwamba hataki kabisa kugombanishwa na Harmonize. So inaonyesha kwamba hata pia Mwijaku naye alishawahi kusema kwamba Marioo anamkubali sana Harmonize, na hilo swala tumeshazungumza katika video kadhaa zilizopita hapa hapa Drama TZ. So ukiachana hiyo issue sasa, ni kwamba Marioo bwana baada ya kukataa kabisa kugombanishwa na msanii kama vile Harmonize, inasemekana kwamba Harmonize bwana amefanya kazi na Marioo, hiyo kazi bado haijatoka, na Marioo ameahidi kwamba mwaka huu hapa ataachia album. Nadhani katika album yake kutakuwa na hizo kazi ikiwemo hiyo ambayo amefanya na Harmonize, lakini pia vile vile kuna tetesi nyingine watu wanazungumza kwamba Marioo bwana amefanya kazi pia na Diamond Platnumz, sio tu Harmonize, pia vile vile Diamond Platnumz Marioo amefanya naye kazi. So ni kwamba Marioo bwana amepata bahati ya kufanya kazi na wasanii wote wawili, na nadhani hiyo issue bwana ni kama vile surprise, lakini ndio hivyo tena tumeshaisanukia kwamba Marioo bwana ameshafanya kazi na Diamond Platnumz tena muda kidogo, ambapo kama unakumbuka vizuri hata hii ngoma mpya ya Mia More video vision ilivyotoka siku chache tu zilizopita, ni kwamba Diamond Platnumz alishare kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ambapo watu wengi sana walitafsiri hivyo kwamba kuna ukaribu wa Marioo na Diamond na kuna uwezekano mkubwa sana kwamba Marioo akawa amefanya kazi na Diamond Platnumz. Lakini ukiachana na Diamond, ndio hivyo kama nilivyokuelezea, ni kwamba Marioo pia amefanya kazi na Harmonize na ushahidi wa picha upo, na sio tu kwamba wamerekod, lakini pia vile vile mpaka wameshuti video. Yani Marioo na Harmonize wameshuti mpaka video ya huo wimbo ambao wamefanya pamoja, lakini of course wimbo huo bado haujapata chance ya kuachiwa, yani haujatoka, lakini tunadhani kwamba katika hiyo album ambayo Marioo ameahidi kwamba ataitoa mwaka huu, basi ngoma hiyo itakuwepo. So katika wasanii ambao wameahidi bwana kwamba wanaachia album ni Marioo pia ni mmojawapo, na of course Na wasanii wengine wengi sana, lakini album ambazo zinasubiriwa kwa hamu, basi album ya MARIOO ni moja kati ya album ambazo watu wengi sana wanazisubiria kwa shauku kubwa. Sasa MARIOO hivi karibuni bwana ameweka post kupitia ukurasa wake wa Instagram, alafu akaelezea pale, akaweka kama swali hivi, kwa sababu tunakumbuka kwamba kuna kipindi tuliona hizo behind the scene pictures za Harmonize akiwa yuko na MARIOO, lakini pia vile vile kuna kipindi pia tulishawahi kuona Diamond Platnumz akiwa anaongozana sana na MARIOO, yani kila sehemu anayoenda alienda naye Nigeria, akarudi akapiga sana picha nyingi tukaziona mitandaoni. Sasa MARIOO bwana ameuliza swali hapa kama vile la mtego kuwatega wafuatiliaji, followers wake, mashabiki na watu ambao wanamfuatilia au wanaomsupport kwa ujumla. MARIOO ameandika kwamba bwana, niambie ni msanii gani unadhani nikifanya naye remix ya Mi Amor itakuwa noma sana, yani ataua. MARIOO ameuliza hivyo kwamba niambie msanii gani unadhani nikifanya naye remix ya Mi Amor itakuwa noma sana, yani ataua. Ambapo hapo bwana watu wakawashindanisha moja kwa moja Diamond na Harmonize. Yani watu wanauliza kwamba je, huyu MARIOO akitaka kufanya remix ya wimbo wa Mi Amor afanye na Diamond au na Harmonize, na yupi ambaye ataua kweli kweli humu ndani? So A ni Diamond Platnumz, B ni Harmonize. Sasa comment za watu bwana hapa zimekuwa ni nyingi, yani watu wameseleleka na comment za kutosha. Watu wengi sana hapo wameandika. Kwa mfano kuna mtu hapa amesema kwamba Mondi, kuna mtu mwingine anakwenda kwa jina la Koikis TZ amesema kwamba bwana Konde itakuwa hiti kinoma. Mr Available TZ amesema kwamba bwana wote ni wakali ila B atafiti zaidi, yani anamaanisha B Harmonize, A ni Diamond. Huyu amemaanisha B Harmonize. Huyu hapa anakwenda kwa jina la Agasti Chaka 99 amesema na Konde Boy itakuwa ni moto. Kuna mtu anaitwa Ismail underscore ZE underscore amesema kwamba bwana Mondi itakuwa moto kozi nyimbo ya miundo hiyo ni Simba, lakini Konde hamna labda amesema kwamba yani kwa wakifanya remix ya Mi Amor Mondi itakuwa ni na Mondi itakuwa ni moto cause kwa nyimbo ya miundo hiyo Simba ndiye anafiti zaidi, lakini Konde ungefanya naye remix ya Biatamu. Mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana na wewe pia ina maana kwamba humjui mtu wa remix ya watu Omoyo na kadhalika, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba hao wote usiwashirikishe, mshirikishe Jay Melody. Kuna mtu amesema kwamba bwana hata akitaka masifa na kuvimba basi amshirikishe Harmonize, akitaka masifa na ngoma kuuza kimataifa basi amshirikishe Diamond. Hawa viumbe wawili A na B, yani Harmonize pamoja na Diamond, kuna tabia nyingi sana wanafanana, ameandika hivyo. Bwana, so hivyo ndo vitu ambavyo vimetokea huko, watu wamekuja kuweka maoni yao hapo kuhusiana na hiyo issue kwamba MARIOO ameuliza kwamba akitaka kufanya remix ya wimbo wake wa Mi Amor amshirikishe msanii gani. Watu wamekuja kuweka maoni yao katika upande huo kati ya Diamond na Harmonize. Je, kama unaifahamu nyimbo ya MARIOO ya Mi Amor na unahisi kwamba akitaka kufanya remix afanye na msanii gani kati ya Diamond na Harmonize? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.